Mara ni kampuni gani inafanya teknolojia, mara ni Chiloba, mara sijui ni nini, Safaricom huko pia. Sisi tunawaambia, sisi na Wakenya wako tayari. Pesa taslimu karibu bilioni 12 za wananchi wa Kenya zimetumiwa kuandalia huu uchaguzi, kwa sababu wewe ulienda kotini ukasema uchaguzi urudiwe. Sasa tukiwa hapa tuwasikia ya kwamba anataka kutangaza hivi karibuni ya kwamba yeye amejiondoa kwa uchaguzi wa tarehe 26. Sijui ni sababu gani atatuambia, kwa sababu excuses hamalizi. Mimi nataka nimwambie Wakenya wamechoka jameni. Wakenya wataka kusonga mbele. Wakenya wametumia pesa za kutosha. Jameni, kama hutaki uchaguzi, kaa kando uende nyumbani, wacha taifa iende mbele. Lakini hatuwezi turuhusu uendelee kila saa kuweka Kenya na Wakenya in suspense. Kama hutaki uchaguzi, basi jiondoe uende, sisi tusonge mbele. Si ni namna hiyo wenzangu? Sisi hatuna haja na nafasi ya kuendelea na malumbano. Wakenya wamechoka na siasa. Sasa Wakenya wataka kazi. Wakenya wamechoka na story. Wakenya wanataka maendeleo. Wakenya wametoka na vitendawili na excuses na hii na hii. Wakenya wanataka kuungana pamoja na ndio tumalize umaskini katika taifa letu la Kenya. Au ni namna gani wenzangu? Wenzangu wa Pwani, mko tayari kwa uchaguzi? Wakenya wenzangu, viongozi wa mashinani, mko tayari kutusaidia? Sisi vile imesemekana, tunataka kupitia kwenu tukutane kule mashinani, tuombe kura door to door, door to door, door to door, kulingana na sera zetu, kulingana na mipangilio yetu. Na mimi najua mkikubali hiyo kazi, ushindi utakuwa wetu sisi wote. Mko tayari kutusaidia? Hebu nionesheni kwa mikono ni wangapi wako tayari kutusaidia. Mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde, na tutaendelea kukutana mashinani tukiendelea na kampeni zetu. Asanteni sana. Thank you.
All right, that is President Uhuru Kenyatta there just finishing his address as he campaigns in Mombasa. This is day 2 of the Jubilee campaigns in Mombasa, and the president consistently insisting that elections will